Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja kuangalia swala zima la kaunti ya Nairobi na yale ambayo yalikuwa yakifanyika majuma mawili na lile ambalo lilifanyika hapo juzi, na kwa hivi sasa ni kwamba gavana wajibu wake ni kuweza kukaa na wawakilishi wadi wote ili kuweza kuzungumzia baadhi ya masuala ambayo wale waliokuwa wanaanza ule mchakato wa kutokuwa na imani naye walikuwa wameapa kipaumbele. Kwa hiyo hapa studioni nimeweza kuwaleta wawakilishi wadi wachache, lakini wengi tuliweza kuwatafuta kwa njia ya simu mtazamaji, lakini baadhi ya wengi walikuwa na udhuru na baadhi ya wengine walisema hawezi kufika, lakini waliofika ndio ambao walikuwa imepangwa na Mwenyezi Mungu wawepo katika siku hii ya leo. Kwa hiyo niwakaribishe tena Robert Alai, Anthony Maragu, Sam Kago na Sospeter Mumbi. Na kwa kweli nataka tuzungumze leo kwa kinaga ubaga kwa utaratibu, ili pia gavana kama anatizama ajue maswala ambayo najua mna siku 60 ya kuweza kupata mwafaka kwa pamoja. Na mnajua hii kaunti ya Nairobi ndio kama mlango wa nchi yetu ya Kenya, ndio tegemeo kwa mambo mengi hapa nchini. Nataka tuzungumze maswala kwa maswala. Ni maswala gani ambayo yaliwasukuma hoja baada ya hoja mpaka mkaona kwamba wakati umefika muanze kukusanya sahihi? Robert Alai.
Asante sana Rashid, na asante kwa jamii ya Citizen TV kwa kutualika. Ya kwanza nafikiri kwamba tuelewe tumekuwa na masuala pana sana, na ni uongozi, ubadilifu, kutotii sheria, kufanya mengi ukikiuka maadili yenye yanatakikana kwa kikatiba kwa wafanyikazi wa serikali. Ya kwanza unapata kwamba gavana wetu na rafiki yangu sana, Gavana Arthur Johnson Sakaja amekataa kuja mara nyingi kufanya kazi kwa ofisi yake yenye kisheria alikalia ya City Hall. Anafanya kazi Riverside, ako na private office hapo. Private office leo ukiwa na maswala lako kama mwakilishi wadi ama mtu mwenye anahudumiwa, na uende kwa ile private office, atakwambia kwamba una trespass. Anaweza kuamua kwamba asikukubali uingie kwa hata ile compound. Sasa engagement inakuwa ngumu, kumpata kwa simu ni ngumu. Mara nyingine anakuambia kwamba utampata through Osman mwenye ni liaison officer wake ama chief of staff David Njoroge. Alafu hao wengine pia wawili pia kuwapata kwa simu ni inakuwa vigumu sana. Sasa communication na governor imekuwa ni vigumu sana. Ya pili, unapata kwamba governor wetu Johnson Sakaja anafanya mambo mengi sana kwa ile mikakati ya PPP, Public Private Partnership. Na hayo mambo inafaa kupitia bunge ndogo la ugatuzi, lakini hatuyajui. Mambo ya Jeevanjee ya shamba, ile modality ya kufanya kazi ya kuleta developer kujenga nyumba pale haikupitia parliament. Unapata hii ya Woodley Housing Scheme haikupitia bunge letu. Unapata kwamba ameform kampuni ya kuanza kuzoa taka kupitia njia ya nyuma, haikupitia bunge letu. Mambo mengi sana haipitie bunge.
Kwa ufupi kama ninavyokuelewa unasema kwamba ni kwamba mngependa sana muwe karibu na gavana, ama mngependa muwe karibu na yeye ofisini ili kama mna masuala ambayo yanahusu wodi zenu muweze kumfikia kwa haraka, na hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo mmeipata kwa sababu ukaribu wake haupo ofisini.
Sio kwamba sio lazima kuwe na ukaribu wako
Nasema ukaribu wa nyinyi kama wakilishi wadi kumfikia pale ofisini.
kumfikia, ndio. Alafu ikuwe ni kwamba tukitaka kumfikia tumfikie kwa masaa ya kisheria na kwa ile ofisi ya serikali, sio kwa ofisi yake kibinafsi na sio kwa laini yake ya kibinafsi. Tunataka kumfikia kisheria na kikatiba, alafu officially kama wafanyikazi wa serikali. Ya pili, kwamba ujue kwamba constitutionally bunge la Nairobi sio kwamba ni urembo, ni imeexist kupitia sheria ya nchi, kwamba kila kitu unachofanya lazima ipitie bunge. Kuna mengi anaweza kufanya kama ile executive duty zake, lakini kuna mambo agreements zingine kama hii dishi account ya very MCAs wote wana support dishi account, lakini tunauliza framework gani inakubali kwamba ile tufanye hata internal audit peke yake ni ngumu, because hujui chakula inatolewa wapi, hizi makampuni zinatoa chakula ni kampuni gani? Hakuna framework ya kisheria, because ile kitu ya kulisha wanafunzi ni kazi ya serikali kuu, lakini amelichukua. Ndio tumesema kwamba hapa Nairobi Wanafunzi wengi sana hawafiki shuleni kwa sababu ya chakula, hawezi kupata chakula ya kutosha nyumbani. Sasa hata nguvu ya kufika shuleni, hata uweke shule bure, hawezi kufika. Alianza hiyo program nzuri sana ya Dishi na County, lakini lazima tukuwe na legal framework, tujue kwamba ni kampuni gani inafanya hii kazi na inafanya kupitia sheria gani ipi. Unajua sheria, serikali haiwezi kukuruhusu kwamba mtu anasema kwamba nafanya mazuri, sasa msiniulize maswali. Naam.
Naam, bila shaka tunazungumza kwa utaratibu, ukiangalia ni masuala ambayo wanayazungumzia kwamba kuna mazuri ambayo wanayafanya, gavana ameyafanya na wanaafiki kwamba anafanya kazi nzuri, lakini wanataka pia wawe wana nafasi ya kuweza kupiga msasa na kutathmini kinachoendelea. Lakini cha msingi pia vile vile ni kupatikana kwa gavana kwa wawakilishi wadi ni swala ambalo pia linaweza kuwapiga chenga miongoni mwa mengi ambayo ameweza kuyazungumza. Nafikiri tunaanza kuelewa maswala na ukisikiza maswala ambayo ameweza kuyazungumza Robert Alai, Anthony Marago, inaonekana kwamba ni maswala ambayo naamini yanaweza kupatikana kwa suluhisho kwa haraka, kwa sababu kama ni yeye gavana kuhakikisha kwamba anawashirikisha kwa mipango mizuri alionayo, kama gavana anahakikisha kwamba anapatikana kwa haraka na wawakilishi wadi, na pia kutoa nafasi nyinyi kupiga msasa baadhi ya maendeleo, nafikiri ni masuala ambayo yanaweza yakatatuliwa hata bila kutumia njia ya kumpigia kura kutokuwa na imani na ambapo tulijaribu kutafuta suluhisho likakosekana.
Asante sana Rashid, na nikushukuru kwa kutualika hapa leo. Rashid, kuna msemo unaosema ya kwamba kiboko akitokea kwenye maji na aje aseme ya kwamba mamba ni mgonjwa, haina budi wewe kuamini ya kwamba kabisa mamba ni mgonjwa, kwa vile huyu kiboko na mamba ndio wanaishi kwenye maji. Sisi kama wawakilishi wodi wa Nairobi, mambo tumejaribu, na tunapofikia ya kwamba tumeenda katika suluhu ambayo wengi wanaweza ona kama ni ya umbali kabisa, ambayo ni mambo ya impeachment, Rashid, ni kutokana na mambo ambayo tumejaribu miaka 3 sasa. Juu hiyo sio shida imeanza jana. Mambo imekuwa, tumekaa katika bunge, tumepitisha miswada, Rashid, ambayo sisi tukishapitisha tumaini letu inakuwa ni kwamba gavana na watu wake upande wa executive watatekeleza mambo ambayo wabunge wamepitisha, wabunge wa kaunti. Tumepitisha miswada, tumetengeneza mabajeti, tumepitisha, na sisi tunawapatia waende watekeleze. Tulipofikia mambo ya impeachment ni kutokana na kwamba tumejaribu kila kitu ingine ambayo iko katika sheria zetu za bunge, za kaunti na katiba yetu. Ikaonekana ya kwamba mahali ambapo tumefikia sasa hamna jingine ila kuvuta ile kadi ambayo sisi tumebakisha. Na mambo ambayo wananchi wengi wanaweza kosa kuelewa ni kwamba bunge ya kaunti inatekeleza wajibu wake kama bunge kuu ya kitaifa ama seneti. Wakati sisi tunapitisha miswada, Rashid, na tuko pale kikatiba, tumechaguliwa na wananchi, tunatuma upande wa gavana na tunaona kabisa gavana hana ile nia ya kutekeleza ile mambo ambayo sisi tunasema. Mara mingi kama MCA, na sio urafiki, sisi pale county sio urafiki kati yetu na gavana. Yeye amechaguliwa na watu wa Nairobi, sisi tumechaguliwa na watu wa Nairobi. Tukipitisha na asifanye, kadi yetu ya mwisho, Rashid, ambaye imetufikisha hapa leo, juu tusingeweza kuleta ile impeachment ya gavana. Hii mambo ambayo tunazungumzia hapa leo, huenda ikawa hata nyinyi hamngetualika hapa, sio? Huenda ikawa hata viongozi wetu wa vyama hawangetualika ili tuweze kuwa na huu mjadala kuhusu mambo ambayo haiendi sawasawa hapa Nairobi. Juzi, Rashid, mliona nyinyi wenyewe wamama wakongwe wagonjwa wakitolewa kwa manyumba ya kaunti. Bunge ikaconvene, tukaita mkutano na tukajadiliana. Tukasema ya kwamba yule chief officer ambaye anahusika katika hii shughuli ya kufurusha watu usiku, ya kutoa watu wetu kwa manyumba za serikali usiku, wale ambao wamelipa na wale wengine bado hawajalipa, lakini wamekwisha elewana namna ambayo wataenda kumaliza deni lao, wanatolewa wamama wagonjwa pale Woodley.
Na nyumba na wale wanaowafukuza katika manyumba yao sio watu wa serikali ya kaunti ambao wameajiriwa, ni watu ambao wanaitwa goons. Serikali tangu lini ikaanza kutumia mambo ya watu kutumia goons kukuja kufurusha watu kwa manyumba zao? Sisi tukaja bungeni tukaweka kitu inaitwa censure motion ya kumuondoa ule chief officer ambaye alikuwa anaangalia hiyo maneno katika ofisi. Sisi tukimpa governor hiyo motion na tunaona kabisa huyu mtu anaendelea kutekeleza hizo wajibu katika hiyo ofisi baada ya sisi kusema hatuna nguvu. Na hii serikali ya ugatuzi sio kama ile enzi kulikuwa na makansellors ambao kitu kama hiyo ikitendeka watu wanaenda wanamfurusha physically katika ofisi, na gavana ndiye ambaye amechaguliwa, sio huyu chief officer. Akikataa kumtoa Rashid, tunafaa tufanye namna gani?
Kwa swala moja nafikiri Anthony, na unapokuwa mnazungumza na nikisikiza kile ambacho ameweza kuzungumza Robert Alai sana, inaonekana kitu ambacho kipo ni kwamba kinachotakikana katika pande zote mbili, kwa gavana na kwenu, ni ushirikiano katika majukumu yenu Hilo ndio swala ambalo mnalitaka sana, kwamba kuwe na ushirikiano mazuri, mshirikiane penye changamoto, mshirikiane kutafuta suluhisho.
Ambao haupo. Mi naona iko namna hiyo Rashid, lakini sisi tumekuwa na mimi na Alai hapa tulichaguliwa katika chama cha ODM, na tulipoingia tukawa sisi ndio wengi katika bunge la kaunti. Kiongozi wetu kwa ujuzi wake na wisdom yake na maarifa akaona ya kwamba ili tuweze kutekeleza kazi ya Nairobi sawasawa, akatueleza ya kwamba sisi tuwe na uhusiano mwema na gavana wa Nairobi ambaye alichaguliwa na chama cha UDA, na sisi tumempa environment yake kufanya kazi yake. Lakini sisi hata hatuna haja na ushirikiano, Rashid. Lakini tukipitisha maneno no,
Bila ushirikiano basi kutakuwa hakuna maendeleo, maana ushirikiano unahitajika Anthony, ushirikiano muhimu kwa sababu mko hapa kwa sababu mnaona mnahisi kwamba majukumu yenu hamuyatekelezi ipasavyo, kwa sababu yule mtu ambaye atakana kuchukua pale ambapo mmeachia ni gavana aweze kuchukua.
yes,
Ushirikiano ni muhimu.
Ambaye hana ushirikiano mwema ni gavana na watu wake. Sisi kutoka mwanzo tumempa mandhari na environment na ushirikiano ambaye yote alihitaji, including political environment. Sisi tulimpa.
Sema tutazungumza kwa kirefu, bado ndo tunaanza kuweza kuyajadili. Twende kwake Sam Kago. Nafikiri watu wanazungumza kwa hatua baada hatua, kila mwakilishi wadi akizungumza kile ambacho ako nacho katika nafsi yake. Unaona kwamba ni masuala ya naona kwamba ni masuala ambayo yanaweza kutatulika. Ni masuala ambayo mkiweza kuyafuatilia kwa jicho pana na pia gavana hivyo hivyo, naamini mwafaka unaweza kupatikana. Hata siku 60 ni nyingi, kwa sababu ni ushirikiano kwamba tunachokifanya kitekeleze, kuwa na muda na wawakilishi wadi, na pia ili masuala ambayo yanawahusu wale ambao wameweza kuwachagua katika wadi zao, pia gavana yeye anayapa kipaumbele.
Asante sana kwa kutualika hapa, na pili kumshukuru pia rais wetu, Rais Ruto. Na namshukuru Rais Ruto kwa nini? Alipoona kuna hii shida alituita sisi kama wanabunge wa UDA. Akatuita pale State House akatuuliza shida yetu ni nini. Tukamweleza mashida zetu. Na president aliposikiza, alisikiza, akaita governor jana, tukaenda tukakaa chini. Hii mashida yote tumefika hapa kwa nini? Governor atachukua simu yako? Governor utaimuona kwa ofisi? Mimi nilienda siku moja nikajaribu kuingia kwa ofisi yake, akakataa niingie. Akanishikilia mlango hivi, akaniambia tafuta siku nyingine utafute appointment. Ile dakika tulikaa pale kurudishiana, wewe niambie, ningekuwa nishamaliza shida zangu. Lakini watu ambao wako safari moja hawezi kaa bila kuzungumza. Mimi nimechaguliwa ama tumechaguliwa na wananchi. Sisi wote hatuwezi enda kwa ofisi ya governor, lakini tumechaguliwa ndio tupeleke mashida za watu wa Mwiki. Mimi sina ubaya na governor yeye mwenyewe, ni rafiki yangu. Hata wengi walikuwa wanashangaa nini nini. But shida yangu kubwa ama shida ya watu wangu wa Mwiki ambao ndio wamenipa kazi. Shida ya kwanza ni basari. Hamna basari. Basari ya mwisho ilipewa Nairobi County ilikuwa mwaka wa 2024 first term, na ni forms ambazo tulipeana 2023. So 2024 yote hatukupeana basari because ile basari ya January ilipitishwa 2023 ile ya that term. So 2024 yote hatukupeana basari. 2020, say tuko 2025 ndio Nyakango huyu mkubwa wa COB in May akasema county hazifai kufanya nini? Kupeana basari kwa secondary.
Tukasema ni sawa, lakini akasema watu wafanye kusign, the counties waweze kusign mkataba na serikali kubwa. Gavana wetu alichukua muda mrefu sana. Kaunti zingine, mimi ukiangalia wodi yangu imeshikana na Kiambu. Kiambu wanapeana basari. Ukienda Mombasa hivyo hivyo. So shida yetu kubwa imekuwa ni basari. Hamna basari. Watu wanaumia, watu waendi shule na watu wanaumia juu ya hiyo. Ya pili, ukiangalia mimi niko kwenye kamati ya budget na niko kwenye kamati ya transport. Siku ya mwisho kukaa chini na governor huko kwake Riverside, hivyo ndio maana yake hatutaki tena hiyo maneno ya huko Riverside. Tulikaa chini akatuomba that zile contract zilikuwa zimepeanwa watu wa kutengeneza barabara, tumwamini, tuzivunje, tununue materials, tujijiekee sisi wenyewe lami. Na tukamwambia ni sawa governor, sisi hatuna shida na wewe, tunakuamini, fanya hiyo. Ni nini baadaye imefanyika? Hamna. Kenye tulikuja kuona ni waya za stima ziliibiwa, lami ikaibiwa, na hakuna kitu ambacho kilimefanyika. Ukikuja wodi yangu after Ruai, wodi yangu ndio kubwa, second highest. Na huko nahitaji barabara. Kuna barabara hazijamaliza. Alitueleza aje? Nataka contract zifanye kazi mpaka hand packing. After hand packing, sisi kama county tunakuanga na mashine ile inaitwa asplant ya kukuja kuweka, ya kupika lami na kuweka lami. Mimi nikatengeneza barabara kama tatu. Ya kwanza phase 3 through WDP, ya pili ilikuwa Catholic Road ya Maisa, pia hiyo tukafanya, na barabara zingine ambazo zilikuwa zinaendelea. Si kwangu peke yake. Ukiangalia hao wawakilishi ward pia wako na hizo barabara.
Nitakuta kurudisha nyuma kidogo, Sam Kago, ili uweze kufanua.
Yes.
Wakati mmekutana mmeitwa kama wawakilishi wadi wa UDA ama wa chini ya Kenya Kwanza, mathalan mmeitwa pale Ikulu ambao najua ni jana, ulivyoeleza jana na juzi, gavana alikuwepo.
Yeah. Jana na juzi. Ya jana alikuweko, ya kwanza hakuwa.
Sasa jana alivyokuwa, baada ya kwamba mmeyazungumza haya, naamini pia uliyazungumza mbele ya rais, suluhisho lilikuwa nini ama kipi kilichojiri baadaye? Baada ya kwamba mmekutana na rais, rais aliposikia maneno haya na gavana alikuwa pale, ni nini ambalo liliweza kuamuliwa pale?
Juzi tulipoenda kuona rais, tulimwambia shida zetu ambazo hizi kila mtu amezungumza.
Naweza kuzungumza haya.
Akatuambia ni vyema, na akasema ni vyema pia gavana mwenyewe akuje ajisikilie.
Naam.
Lakini pia akatuambia endeni mkae chini, hizo mashida mnasema mkuje nazo na niite gavana, tuzitatue na tuandikiane, tujipe siku 60. Hakusema tusitupilie mbali nini yetu ya kumuondoa. Alisema tuiweke on hold, tumupe siku 60, tupatie dialogue a chance. Kwa sababu rais alisikia, rais alisikia hizi vitu zetu ni vitu ambazo ni za kusaidia wananchi.
Na dialogue ndio hii ishaanza.
Hatukwenda pale sisi kuitisha pesa, tuliitisha pesa ya maendeleo. Hatukuitisha venye watu wanasema tuliitisha hatujui ni, sisi yetu ni maendeleo. Jana tukaenda kwa rais, sisi tukaenda na wakubwa wetu wabunge, tukaandika vizuri basari, zile mradi zimesimama, vitu vyote tukaziweka pale kwenye karatasi, takataka hizo vitu zote tukaziweka kwenye karatasi. Gavana akasomewa, tukasomewa, tukakubaliana. Yeye akasema hizo zote within siku 60 ataweza kuwa nini.
Nilikuwa nataka kupata.
Sasa tuko kwenye siku 60, sisi apatiane basari, arelease pesa ya basari, arelease hizo project ambazo zimekwama zifanyike across the world.
Naam.
Kama ni garbage, rais alitusaidia sana. Kuna zile baadhi vitu kama garbage rais alisema ataingilia. Kama ni hizi mashida ya procurement, rais pia alisema ataingilia. So sisi yenye tuko nayo ni mkataba na governor wa siku 60 ambazo sasa ni 58 zimebakia za aeze kuleta maendeleo kwa wananchi wa watu wa Nairobi.
Naam, bila shaka najua Sospeter ulikuwepo katika hicho kikao.
Yeah, nilikuwa.
Na sasa kuna swali naweza kuuliza kwa sababu tukiangalia masuala ambayo yameweza kuzungumzwa na wawakilishi wadi ni masuala mengi. Si masuala machache. Na tukisema kwamba tunatarajia siku 60 gavana ayamalize yote, mtarudi tena mseme Rashidi bado matano bado, kwa hiyo usiyataki. Kile kiuhalisia tu ni yapi ambayo mnaamini katika siku 60 akiyapa kipaumbele tutasema kama haya taanza nayo basi sawa tutasoma. Manake tuambiane, nilivyosikia Kago, Alai, Anthony, kusema la kweli kama ni hayo yote Siku 60 kuyatekeleza yote ni mtihani. Tutambebesha mzigo ambao tunajua wazi kwamba kweli hawezi kuubeba kwa siku 60. Je, ni yapi ambayo mliweza kuyapa kipaumbele ukamwambia rais kwamba sawa, kwa siku 60 haya akiweza kuyatekeleza, mengine tutasonga naye mbele baada ya siku 60? So Peter.
Okay. Asante Rashid. Nichukue hii fursa kushukuru Citizen kwa sababu ya kutupa hii nafasi ya kuweza kuelimisha wa Nairobi na bado kuweza kuambia ni nini yanajiri katika jiji. Nikija kujibu swali lako, nikubalie tu ni emphasize kitu moja, kwa sababu kuna mahali ambapo hatuelewani na wananchi sana sana. Kwa sababu sisi ni wakilishi wa wadi, vile unasikia kuwakilisha, na tunawakilisha masuala yao ama matakwa yao kwa bunge la kaunti, lakini sisi si wafanyikazi wa kaunti. Sijui hapo wananchi wanafaa kuelewa vizuri. Hii inamaanisha sisi tunapowakilisha masuala yao tunatarajia gavana kupitia sasa, huyo ndio wa county government of Nairobi awafanyie kazi. So tukiamua mambo ya barabara yetu tu ni kuwakilisha hayo masuala, na ndio tumewakilisha hayo masuala vile umesikia basari na kila na yale mengine, na tukafika mahali tumefika leo kwamba hatuna ule uhusiano mzuri na ile Nairobi County. Na ili Nairobi iendelee mbele lazima kuwe na huo uhusiano. Nirudi kwa swali lako. Niseme kwamba nashukuru rais pia kwa sababu ya kutupa nafasi ya kutusikiza, na jambo ambalo before hata tuende kwa rais, kama governor kweli ni governor anatujali na governor anajali wa Nairobi, wana Nairobi, angekuwa ametuita mahali pale. Siku ile alisikia kuna huu mpango wa kumuondoa ama kumfurusha katika kiti, angeita sisi na kutuuliza ni shida ni gani, ni yapi tunaweza suluhisha. Lakini yeye alikimbia mahali kwingine, na sisi kwa sababu hatumfikii pia tukafikia nani? Rais, na kama ni wale wa Azimio bado wakafikia party leader Honorable Raila Amolo Odinga. So rais jambo alifanya, alitupa nafasi tukajiongea, na akasema yeye hataki kupatiana mwelekeo. Mwelekeo na suluhu ya hii mambo yote iko kati yenyu waheshimiwa na gavana. Mimi kazi yangu niko na kazi mingi sana, hata nyinyi mnajua. Rais, yale ni maneno ya rais. Sasa tulipomsikiza, alipotusikiza siku ya kwanza, ndio akasema sasa wacha nilete gavana hapa ili muweze kuelewana. Haya, mumesema matakwa yenu ni haya. So na tukaandika yale matakwa ambayo yameongelewa na Kago, ikiguzia mambo ya stalled projects ili ziweze kumalizika, mambo ya basari, mambo ya ofisi kama zile pesa zetu zile ziko pending kwa executive, kwa sababu ukiangalia ofisi za wadi zimefungwa, hata za wakilishi wadi kwa sababu hakuna pesa, na malipo hata marupurupu bado watu wajalipwa hatuna. So tukaelewana mambo kama hiyo, vile yanaweza suluhishwa. Sasa rais aliweza kupitia moja kwa moja zile condition ama yale masuala ambayo tulikuwa ile ilikuwa imeibuka mahali pale. Na governor akachukua akapatiwa yale masuala. Rais alienda kwa sababu kuna zile timeline tumepatiana. Kama ni mambo ya stalled project, hatusemi zitengenezwe immediately. Tunasema hivi kwamba kuwe na ile list ya zile project zote ziko stalled in Nairobi County. Kutoka hapo tujue ile project imestall kwa nini na inahitaji pesa ngapi ama ni nini inahitajika ili iweze kumalizika. So ili tuwe na mpangilio na tujue ni bajeti ama ni fedha zinatoshanaji zile tunafaa kutenga ili shughuli kama hiyo ifanye nini, iweze kumalizika. Kama ni basari vile vile. So rais alipitia moja kwa moja na namuuliza governor, sasa hii stalled project ni 7 days, what is your view, ama maoni yako ni gani? Hiyo ni sawa, rais, hiyo nitaweza kutekeleza. Rais anaweka tick. Ya pili, gavana anasema hapana, hii Ya 30 days itakuwa ngumu, niongezewe 15.
Itakuwa mtihani.
So 45 days ni sawa? Mko sawa waheshimiwa? Sawa sawa. Inawekwa tick. Tulienda hivyo moja kwa moja hadi tukamaliza, na ndio tukaweka huo mkataba na tukasema kwamba kwa hizi siku 60 haya ndio baadhi ya yale mambo ambayo itakuwa imetekelezwa
Kwa hiyo katika orodha ambayo mliweza kuitoa hapo, hakuna lile ambalo gavana alisema kwamba anaweza kulimaliza 61 kuendelea.
kuendelea.
Yote aliyakubali ndani ya siku 60.
Yes. Yale hangeweza kupata suluhisho ama kuweza kupata ile timeline nzuri, aliweza kujiongea na ikaachwa na rais. Rais akasema hii niachie. Na mahali gavana ako na shida kwa sababu bado kuna changamoto hapa na pale kwa sababu ya ile exchequer na nini, wewe unajua masuala ya serikali. Sasa akaambiwa hiyo nayo kama kuna shida, rais akasema atajaribu kutatua ili aweze kusaidia kusuluhisha hii mambo. So mimi mahali nimeketi ni kwamba rais na ule mwelekeo amechukua, kwa sababu naona kwa mitandao saa zingine wameongea sana. Rais amefanya jambo la maana sana kwa sababu hatujai leta hayo maswala mbele yake. Najua hii ni safari ya kwanza. Na ingekuwa si jambo la maana rais kunyamaza, tungatue gavana bila kumsikiza. Na naona ni jambo la maana rais amesema, na hizo siku 60 amepatiana, ama uwe mwelekeo wakiwa na party leader Raila Amolo Odinga, tuwakubalie tu hiyo nafasi wamepeana, na sisi wawakilishi wadi tunasema tuko gangari, na wametuhakikishia kwamba hii motion tupilii mbali. Motion iko, signature ziko 90, na kama siku 60 zitaisha na tuone mambo yaendelee vile inafaa, sisi tunaendelea na shughuli yetu.
Na bila shaka mtazamaji, bado tunazungumza na viongozi ambao niko nao hapa, Robert Alai, Anthony Maragu, Sospeter Mumbi na Sam Kago. Amezungumza kwa muktasari tu yale ambayo yaliyopo, na pia nitafurahi sana Sospeter baadaye kama utapata nafasi, kama utatupa orodha ya yale maswala kwa siku kadhaa ili tuweze kujua. Itatupendeza sana kama unaweza kumwambia mtu akakutumia ule mkataba mlioelewana, na baadaye pia nitarudi kwa ndugu zetu wa ODM ambao walikutana na kiongozi ama watu wa Azimio Raila Amolo Odinga, ikiwa pia nyinyi mlikuwa na yenu mliweka kipaumbele na mlikuwa na gavana pia alikuwepo, aliyakubaliana atayatengeza kwa muda gani. Nafikiri kwamba pale tulipo tunakubaliana kwamba tunaelekea pazuri endapo kilichozungumzwa kitatekelezwa, sivyo? Nafikiri nyinyi mnataka utekelezaji, hamtaki chengine chochote.
Naam. Hatutaki vurugu.
Mtazamaji, utarudi na mengi kuzungumza baada ya muda usiokuwa mrefu. Kusudio la wawakilishi wadi ni kama kusudio la gavana, endapo ataweza kutimiza aliweza kuambiwa, na itakuwa ndio furaha ya wananchi wa hapa kaunti ya Nairobi. Utekelezaji peke yake, mengine baadaye.